Ebana, Alikiba ajionyesha live kabisa kwamba anamuogopa Diamond Platnumz, yani wazi wazi mbele ya waandishi wa habari akana kabisa. Umeona bana, moja swali ambalo ameulizwa jana na waandishi wa habari kwamba vipi utaitikia wito wa Diamond Platnumz ambao amekualika kuwepo kwenye tamasha lake la Wasafi Festival 2023. Alikiba akatoa jibu moja na kutaka tena mwendelezo kwamba hatokuwepo na hataki na hatopenda kwenda kumsupport Diamond Platnumz kwenye tamasha lake la Wasafi Festival 2023. Umeona bana, tumeona Harmonize yeye kakubali fresh, kasema kwamba hatakuwepo Mtwara kwao kabisa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Umeona bana, hasa hatujajua kama na mikoa mingine pia atakuwepo, atahudhuria kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival. Umeona bana, so Alikiba Mnyamwezi kagoma kabisa, ni kwamba mimi sitaki kujihusisha na hayo maswala. So mwandishi mmoja akajaribu kumuuliza kwamba vipi, kwani kuna kitu chochote unahofia? Lakini Alikiba hakuweza kuelezea zaidi. Aliongea maneno fulani tu hivi, yani kwamba hawezi kumsupport Diamond Platnumz kwenye hilo tamasha lake, I mean kwamba hatakuwepo na hawezi na hatoweza. Umeona bana, mpenzi mtazamaji au msikilizaji wa Mega TV Online, nikiongelea kuhusu maokoto unaelewa vizuri maana yake ni nini. Yani msanii anapoenda kufanya show au chochote kwenye tamasha lazima apewe chochote, yani apewe mkwanja wake. Umeona bana, so hicho ni kitu ambacho pia kikubwa ambacho waandishi pia walimuuliza Alikiba kwamba uende kumsupport Diamond pia unaenda kuokota, lakini Alikiba alikataa kabisa katu katu kwamba hataweza kuwepo kwenye Wasafi Festival 2023 ya Diamond Platnumz. Umeona bana, so baadhi ya watu kwenye comment wakawaza kabisa kwa moja kwa moja inawezekana kabisa Alikiba anamuogopa Diamond, anamhofia, anaogopa kufunikwa, na hawezi akakutana naye kwenye stage kama hivyo. Umeona bana, tayari wana vita nzito ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hapo nyuma, kipindi cha nyuma hapa, kama unakumbuka, wamekiwasha kinoma noma, kila mmoja akijaribu kwa bahati yake. Umeona bana, Diamond alipoamua kutangaza kwamba ndani ya huu mwaka namba moja atakaa yeye peke yake trending kwenye YouTube na mitandao mingine ya music. Umeona bana, nikizungumzia labda Spotify, Boomplay na mitandao mingine pia. Umeona bana, so Diamond ni kweli kashikilia namba moja. Umeona bana, toka kipindi hicho ambacho alisema kwamba huu mwaka wote atakaa namba moja mpaka yeye mwenyewe aseme basi kwamba anaacha. Akasema Januari ndo kipindi ambacho ataachia akaa namba moja pale, ataendelea kufanya mambo mengine ya business. Nadhani tunamjua Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana mabiashara kibao, barozi wa mabiashara ya watu pia, lakini pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, so ana mambo mengi. So kwa kipindi hiki hapa kaamua mambo mengine pia awe anafanya, lakini inakuwa hivyo kidogo kidogo, lakini kwenye muziki ndo kama kajiswitch sana. Umeona bana, nadhani tunaona mangoma makali, na sasa kadrop ngoma ambayo kafanya na Koffi Olomide. Nadhani tulimuona Koffi Olomide alipokuja Bongo, umeona bana, kwa ajili ya kufanya mambo yake mengine labda, lakini wakakutana na Diamond Platnumz na wakaingia studio na wakaweza kurekodi ngoma yao, na leo imetoka. Umeona bana, rasmi kabisa imetoka. Nadhani ni kwa kuwa au ni kwa sababu ya ile tamasha la Diamond Platnumz Wasafi Festival, anataka kuwa awe anapanda nayo, sababu ni ngoma fulani ambayo ameiachia afu imeitika. Umeona bana, so tuende kwenye point ni kwamba Alikiba kagoma kufanya kazi au kushiriki kwenye tamasha la Wasafi Festival. Umeona bana, unadhani ni kwa nini wewe kwa mawazo yako Alikiba kagoma kufanya show kabisa ya Diamond au kwenye tamasha la Wasafi Festival Diamond Platnumz 2023? Umeona bana, unaweza comment hapo na mwisho wa siku tukapita na comment yako, una comment kinoma noma. Nikumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, muda ndo huu hapa uweze kusubscribe, lakini pia ukiturn on au ukigusa alama ya kengele na ukaturn on ile alama, na mwisho wa siku unakuwa unazipata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini vile vile TikTok, Threads pia tupo Mega TV Online, unakuwa unatisha kinoma noma. Umeona bana, lakini pia unaweza ukapita na video nyingine ambazo tumezipandisha kwa hapo nyuma kama hujaangalia au hujazitizama, lakini vile vile pia unaweza ukashare kwa rafiki zako na pia wakapata habari kem kem, habari muru kutoka Mega TV Online. Mimi ni Mr. Update, nipate hapa hapa Mega TV Online kwa kila siku unapita unaangalia ni kitu gani ambacho nakuwa nimekiweka. Umeona bana, tukutane tena kwenye video nyingine inayokuja. Nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.